Jambo ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, nikiwakaribisha kwenye kipindi cha afya ambapo kinaletwa na mimi mtangazaji wako Nite Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na Lediki. Endelea pamoja nasi, usikose kushare kila wakati na kuomba kwanza kushare kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaandika Mwana Weka TV, unatupata vyema sana kwa muda ambao unaohitajika. Kwa leo katika mada yetu ambayo tutazungumzia leo tutajitahidi kuelewesha kidogo kuhusu magonjwa ya gripe ambayo ni magonjwa mojawapo ambayo yanaleta tatizo katika mji wa Uvira. Nini inakuwa kisa? Kisa zaidi ya magonjwa hayo ya gripe ambayo yanaonekana katika mji wa Uvira ni kwamba mji wa Uvira, kufuatana na taarifa ambazo tunakuwa tunaziposti kila wakati kwenye channel yako Mwana Weka ya TV, ni kuonesha kwamba magonjwa ambayo inakuwa ya gripe ni yale ambayo ukiyaona ambayo tunakuwa tukiposti mji wa Uvira katika ujenzi ambao ni ujenzi wa barabara, ikiwa ni barabara ya taifa nambari 5 ambayo inapita katika mji wa Uvira na vile vile barabara kuu nambari 30 ambayo inaanzia frontier ya Kongo na Burundi hadi maeneo ya Rompo Kavimvira. Hiyo ujenzi, kwa sababu ujenzi unakuwa unafanyika na udongo ambao wanakuwa wakimwanga barabarani, wakiucompacte kufuatana ile vumbi ambayo inakuwa ikipita na raia wao kama vile mkaaji ambao wanakuwa wanapita pembezoni nafasi ambayo kazi inakuwa zikifanyika, ile vumbi ambayo inakuwa inaingia mapuani inaleta tatizo katika mapafu, na wakati inaleta matatizo mapafu inakuletea makamasi nyingi sana, inakuwa ni magonjwa ya gripe, na ni matatizo mojawapo kabisa yanasumbua raia wengi sana, wengi sana ambao hawajui la kufanya. Ikiwa hawajui la kufanya, ili inaweza kuwa kupitia kipindi hichi uelewe nini kwanza magonjwa ambayo inafanya katika hali ambayo inakuwa hipo katika mji wa Uvira. Bado tujaanza msimu wa mvua, lakini tukiangalia katika msimu ambao kabisa ni wa kipwa, kwa sababu ukiangalia bado hata mvua haijaanza nyesha katika mji wa Uvira. Tunaangalia ni kwamba vumbi iko nyingi sana, lakini wewe kama vile mwananchi anatakiwa kunywa maji kwa wingi sana. Hata vile vile ni swala la réchauffement climatique, ukiangalia jua inakuwa iko makali sana, inatakiwa kunywa maji sana kwa wingi ili upate kuangalia jinsi mwili wako utakuwa unakuwa unapumua kwa kunywa maji. Na vile vile hiyo tatizo ya magripe ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia inaweza kuathiri hata magonjwa ya kichwa, kwa sababu gripe ikishakuwa nyingi inaathiri kichwa, unakuwa unasikia kichwa kinaanza uma sana. Ile yote inakuwa ni magonjwa ya gripe. Na gripe ya kupiga vile, jitahidi kunywa maji lita 3 kwa siku, itakusaidia sana ili kukusaidia kuhusu magonjwa hiyo ya gripe ambayo kweli ni matatizo. Twende tuzungumze na mganga ambaye atatupatia precision kuhusu magonjwa haya ya gripe ambayo ni tatizo sana kwa wengi ambao wajui la kufanya, lakini kupitia kipindi hichi uelewe ya kwamba magonjwa inafanya nini na nini unapaswa mbinu za kufanya wewe kama vile raia na ambao unatufuata, nini unatakiwa kufanya ili ujiepushe na magonjwa hii ya gripe. Mganga, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Bon, mimi ni Fariala Lolea Baudouin, ni mganga responsable kwenye dispensaire Neema.
Ni magonjwa ya gripe ni magonjwa gani haswa, inakuwa gaje?
Bon, magonjwa ya grippe generalement ni virus ndio inaleta grippe. Mais kwa wakati kama huu tuna tatizo na grippe na homa kali. Mais mara mingi hii yenye tuko nayo ni stade yenye ko primaire, inasababishwa na mavumbi, en fait promiscuité environnementale yenye tuko nayo inaentraîner batu bagonjwe magonjwa kama hayo.
Na kwa wale ambao wanagonjwa hiyo magonjwa inakuwaga nini na inapendelewa wafanye ili wapate kupona kwa haraka kuhusu magonjwa?
Bon, grippe en soi ni bugonjwa yenye iko na muda mfupi, na kuko mamesures fulani zeye banapashwa batumie: kubeba masque, kuepuka vumbi, kuepuka moshi na vitu kama kadhalika. Na wakati kama huu tuko na vumbi nyingi, inafaa tudisponibilize mamaske kwa wagonjwa, lakini mara mingi unakuta watu hawaishiki ile mamesures kama vile, na kawaida nafaa kutumia zile mamesures za hygiene, kunawa mikono kwa sabuni kila wakati, na mastructures zetu kama vile waganga tudisponibilize maji na sabuni kwa kunawa mikono kila mara na kuepuka kusalimiana kwa mikono. Lakini tabia zetu Kiafrika na Kikongomani, usipopatia mtu mkono unaona kama vile unamdharau, na ile ni kawaida. Mais tujikaze quand même kugeuka. Asante.
Na shauri gani unaweza kuambia kwa raia wote wa Uvira, kwa sababu leo vumbi iko nyingi sana kufuatana na ujenzi wa barabara ambao unafanyika hapa mjini Uvira? Ni shauri gani unaweza kuambia kwa raia wale wote ambao wanatutizama na wanatusikiliza kuhusu tatizo ile magonjwa ya gripe?
Bon, ni kila mtu kujikinga mwenyewe, awe na zamiri kusema napasha nijikinge na nitakinga wengine, na wakati najitokeza karibia mganga, yeye ana utamaduni wa kufanya yale anayoweza, lakini binafsi mtu ni kuchukua mask kwenye mapua, kwenye kinywa na kuepuka na moshi, na zaidi tusijitie kwenye barabara juu kazi iko mingi sana.
Na tutawakataza watumike, ni wajibu wao kututumikia, lakini sisi na sisi tuwe na utaratibu wa kuachia muda, tusikuwe tunazagazagaa bure na hatuna kazi. Watu wanazoea kutembea tembea bila sababu yoyote, hawajui wanatafuta nini, badala ya kuikala na kuepuka wakati kazi zinaisha, zunguruka jioni pale ni sawa. Nawaza ile ni shauri ndogo tuweza tukawapatia. Asante.
Ndugu mtazamaji, na ni hapa ndipo namaliza mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusu magonjwa ya gripe. Umesikia mengi. Jambo kaka.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, kwa majina naitwa Kugo Emmanuel.
Ndio. Unaishi wapi nyumbani?
Naishi huko Kundimba huko Yulu.
Ndio. Kwa sasa unafanya shule somo la ngapi?
Somo la tatu, 3e HP.
Ndio. Ndio. Kwa kufuatana na hali ya magonjwa ya gripe ambayo ni vumbi kweli inaonekana katika mji wa Uvira, kwenye unasomeaka na kunyumba, je, kuna umbali?
Ni mbali sana.
Ndio. Na kufuatana na magonjwa ya gripe, una nini kabisa unaona kwenu kama vile inakuwa ni tatizo?
Ni tatizo kubwa sana kwa maana kwe tunatoka ni mbali na vumbi inatusumbua.
Ndio. Ndio.
Tungehitaji hata makashne.
Ndio.
Kashne ni sawa juu ya kukinga gripe.
Ndio. Na wewe ushakawahi kuyapata ya magonjwa tangu uanze somea?
Nishawahi kuyapata.
Nini ulitumia mbinu ulipate kupona na?
Nilitumia dawa.
Ndio. Dawa gani haswa?
Nilitumia nani? Dawa gripe.
Ndio. Nini unaweza kutoa shauri kwa wengine ambao ni wanafunzi nao wanakuwa wanapita katika vumbi hizo?
Wanafunzi wangejikaza, kila mtu mwanafunzi akuwe na kashne juu ya kukinga vumbi.
Ndio. Tunakushukuru sana.
Okay.
Ndio. Ndugu mtazamaji, tunazidi kuendelea, niko na dada. Dada jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Naitwa Feza Sofia.
Ndio. Na nyumba ni wapi unaishi?
Naishi Mulongwe.
Ndio. Na unasomea wapi?
Nasomea kwa Institut de Lycée.
Ndio. Kufuatana na kunyumba kwenye huko na maeneo ya Delise, je, ni kuna umbali ama ni karibu?
Ni mbali sana.
Ndio. Kufuatana na matatizo ya vumbi ukiona katika mji wa Uvira, unasema nini kwa sasa vile mwanafunzi?
Vumbi ni mingi sana.
Ndio.
Mpa mafua inatutesa sana.
Ndio. Na unaweza kuambia nini shauri na nini unaweza fanya kama vile mwanafunzi pate kujikinga?
Banaweza tusaidia na sisi na makashne tukuwe naenda na profite.
Ndio. Ndio.
Juu na sisi ni wanafunzi kuhusu oma inatutesa sana.
Ndio. Ndio. Tunashukuru sana.
Merci.
Asante.